Naitwa Dr. Godlove Mfuko, mimi ni mkurugenzi msaidizi wa huduma za upasuaji hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Tunatarajia kufanya kambi maalum ya kuweka meno bandia kwa njia ya kisasa zaidi. Huko nyuma njia zilizokuwa zinatumika za kuweka meno bandia kwa kitaalamu zinaitwa dentures, ni yale meno ambayo mtu anaweza kuweka aidha kama ni jino moja au meno kadhaa, lakini anaweza kuyatoa. Hii njia ya kisasa ambayo tunaenda kufanya kambi yake ni njia ambayo tunaweka lile jino moja kwa moja tunalipandikiza kwenye mfupa wa taya, kwenye jawbone. Na tunatarajia kufanya hii kambi tarehe 2 mpaka tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2024, na tutafanya kwa ushirikiano na daktari bingwa mbobevu wa upasuaji, kwa kitaalamu tunaita oral and maxillofacial surgery, upasuaji wa kinywa na mataya kutoka hospitali za Wockhardt India, kwa jina anaitwa Dr. Chirag Desai. Wataalamu wetu wa hapa Mloganzila, wataalamu wa kinywa na meno, watashirikiana naye kwa hizo siku 5 kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 6 mwezi wa 9 kwa ajili ya kutoa huduma, lakini pia kubadilishana uzoefu. Sasa kama umeona nilivyokuwa nimeelezea mwanzoni kwamba tofauti ya huu upandikizaji wa meno, kuyapandikiza moja kwa moja kwenye mfupa wa taya, ni kwamba inakuwa yanakaa muda mrefu, durability yake inakuwa ya muda mrefu, inakuwa hayawezi kutoka toka kirahisi. Faida zake kwanza, yanakuwa yanampa mtu kujiamini, ya? Kwa sababu mtu kama meno yake yanaweza kutoka, anaweza akawa anakula anakuwa na wasiwasi kwamba labda inaweza likatoka. Kuna inatokea cases mgonjwa wakati anakula lile jino anaweza akalimeza, lakini ukilipandikiza moja kwa moja hawezi kulimeza na wala haliwezi kuchomoka. Lakini anavyoongea pia, kama ana yale meno ya bandia ambayo yanatokaga zile dentures, anaongea lakini sauti inakuwa sio nzuri, haongei vizuri. Lakini meno yakiwekwa moja kwa moja anaweza kuongea vizuri zaidi, anaweza kutafuna vizuri zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona inampa kujiamini na inampa kufurahia maisha kama ilivyo awali. Sasa rai yangu, kwa sababu nimesema tarehe ni 2 mpaka tarehe 6 mwezi wa 9, basi nilikuwa na toa rai kwamba kama kuna mtu ambaye ana shida, changamoto ya meno, ndugu yako, baba yako ana shida ya meno nyumbani, basi tunaomba aje akutane na wataalamu wetu hapa Mloganzila. Kliniki yetu sisi ya kinywa na meno inafanya kazi siku zote za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, kuanzia saa 3 mpaka saa 10 jioni. Atakutana na wataalamu wetu kwa sababu ili aweze kuwa kufit kwenye kufanyiwa hiyo procedure hiyo, upasuaji mdogo wa kupandikiza meno moja kwa moja, ni lazima afanyiwe vipimo mapema. Kipimo kikubwa ambacho kinafanyiwa ambacho kina lazima kifanyike ni kipimo cha x-ray, kipimo cha kupima meno jinsi yalivyokaa, kinaitwa OPG, orthopantomogram, ambayo inaangalia meno yamekaaje, yamejipangaje. Kwa hiyo hata hilo jino likienda kupandikizwa litapandikizwa kufuatana na jinsi mpangilio wa meno uliokaa na kuboresha mpangilio wa meno ili kuweza kupata matokeo mazuri. Asanteni sana.